Mzee wangu wa Simba Sports Club, ni usajili ambao unaendelea kufanyika katika klabu ya wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa 2023 2024. Unaitazama vipi usajili wa Simba yako?
Usajili wa Simba sio mbaya. Usajili wa Simba umeendana na nafasi husika ambazo zilikuwa na mapungufu. Wachezaji walioletwa tunategemea wameziba mapengo vizuri, sababu tulikuwa tunahitaji winga, tumepata winga mbili, tumepata kiungo wa katikati Kabaji Fabrice Ngoma, tumepata beki wa katikati, tumepata yule Malone tumempata. Nafikiri kipa sina uhakika, nimesikia kama Mkameruni, lakini sina uhakika, sijajua. Nimesikia vile kuna Nixon kama ni kweli amerudi, sajili mzuri, kwa sababu ndio sehemu ambazo Simba zilitufelisha kwa msimu uliopita.
Ukiangalia kwa sajili hizo kwa msimu mpya unavyoangalia Simba ambayo ina michuano mingi mbeleni. Kuna michuano ya ligi kuu ya NBC, Azam Sports Federation pamoja na klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau kombe la Mapinduzi. Simba kwa usajili huu unaiona kwenda kufanikisha katika mataji hayo pengine msimu ujao?
Kufanikisha wanaweza, isipokuwa timu nazo zimejipanga. Yanga wamesajili, Azam wamesajili, Singida wamesajili na timu zingine zimesajili. Kwa hiyo ina maana upinzani utakuwa mkubwa. Sasa nategemea timu itakayechanga kata zake vizuri, lakini Simba usajili wao mzuri, lakini kuna timu vile zimesajili kama wao. Kwa hiyo inategemea na maandalizi watakayoyafanya na vile vile timu ita perform vipi uwanjani.
Kumekuwa na maneno sasa hivi kwa timu hizi mbili kubwa, Yanga na Simba, kuzodoana sana katika usajili ambao wameufanya. Wapo ambao wanakuambia kama Simba wamechukua wachezaji ambao umri umekwenda hivyo. Wakaangalia kina Ngoma ambao wameingia, wanakuambia ni wachezaji ambao wameshatumika sana mpaka kuja Simba washatumika sana. Lakini pia wapo ambao wanarupia huku kwa usajili ambao wameufanya kwa upande wa Yanga, wanakuambia pia usajili kama wamepoteana hivi. Vipi kwanza ukiangalia kwenye timu yako na vile ambavyo inaelezwa kwamba kuna wachezaji ambao Simba kama kulikuwa na mihemko baada ya kusikia watani zako wanamtaka mkakimbilia nyie kuwasajili, umri umekwenda.
Mimi swala la wachezaji umri kupita, Simba na Yanga ni kama inakuwaga vijembe tu. Kwa sababu nitakwambia hivi karibuni msemaji wa Yanga Ali Kamwe alinukuliwa akisema sisi hatusajili wachezaji ambao umri wao hawaujui. Mnalikumbuka hilo? Lakini leo hii tunasikia amesajili mchezaji wa miaka 33. Kwa hiyo ina maana pale ni sasa unakimbiza mwendawazimu mwenyewe uko uchi.
Miaka 33. Bwana.
Umenielewa eh? Kwa hiyo ina maana swala la kupiga na vijembe kuhusu umri hii ni kawaida. Simba imechukua ubingwa miaka 4 mfululizo. Angalia umri wa wachezaji waliokuwepo pale. Kulikuwa na Nyoni, kulikuwa na Onyango, Wawa, Kagere, Boko. Lakini Yanga wao hawana wazee kama Simba. Timu zingine hazina wazee, lakini Simba wao miaka 4 yote wamechukua bingwa na wazee wale wale. Unaona bwana. Kwa hiyo swala hilo Ngoma inawezekana hata Yanga walimtaka. Labda walimkosa, ni mambo ya kawaida. Kupiga vijembe, huyo ni mzee, huyo na injury, ni vitu vya kawaida. Lakini na imani hiyo ni vitu vya kawaida tu. Lakini Ngoma ni mchezaji mzuri. Hiyo vijembe ndugu yangu visikushangaze kwa Simba na Yanga. Ndio kawaida yetu.
Wanakuambia je, mmesajili, mmeona mchezaji wenu timu yao ya Yanga kisa inaelezwa kumtaka mchezaji huyu, je, mnavamia hapo hapo, yaani mna mihemko sana usajili wa safari hii.
Ukitaka historia hiyo za Yanga ndio wamechukua wachezaji wengi wa Simba.
Yaani ambao Simba alikuwa anawataka.
Wengi tu. Hao unawaona wote kina Dennis Nkane, Simba aliwataja wote. Kina Ambundo wale wote Simba aliwataja. Wengi tu tangu miaka hiyo kina Mbuyi Twite, si kina nani, Yanga nakimbilia nachukua. Hiyo ni kawaida. Isipokuwa Simba wao walihitaji kiungo. Kiungo huyo ni mzoefu, Ngoma ni mzoefu. Simba atawasaidia. Umenielewa eh? Hata kwa sababu Yanga walitaka kumvalisha yule Ngoma jezi namba 6, baada ya Simba kumpola, mipango yao ikavurugika. Wakataka kumvalishe Mkude, inaonekana Mkude kaikataa jezi. Imekuwa mzito.
Nataka namba 6.
Imekuwa mzito kwake. Wakataka kumvalisha yule alotoka Uganda, wakamwona huyu astahili. Wakaona bora mtafute mtu mwingine. Wakamkosa Ivory Coast mmoja, walimtaka namba 6. Ndio umempata huyu sasa wa Marumo, mbona bora mpe huyu huyu ili mradi tu siku ziende. Hapo vingine mimi nachokiona ya kwa Yanga.
Na lakini huyu hapa Malumo Nesi mtu naye anakuambia umo mpira umo.
Siku zote mwamba ngoma vutia kwake. Huyo Marumo angesajiliwa Simba ungesikia. Simba amesajili timu, mchezaji ametoka timu alishuka daraja. Kwa sababu kasajiliwa Yanga, hata sifiwa mzuri, anapiga chenga, anachenga aina tatu, sijui ana nini. Unaona bwana, angekuja Simba ungesikia.
Anapanda mpira yule.
Hamna issue. Nimesajili timu iliyoshuka daraja. Kwa Simba na Yanga ni kawaida yetu.
Ndio maana nimekwambia hivyo. Halafu isitoshe Yanga kidogo wananishangaza. Wao wanasajili, sijui kama wanaboresha timu. Naona wanasajili wachezaji wengi mno wakati timu yao iko vile vile. Walioondoka ni wachache. Sijaelewa kwa nini. Unanielewa? Sijaelewa ni kwa nini. Kwa sababu leo hii wana wachezaji watano washasajili, si unaona? Wanakwambia bado wawili au watatu. Sasa unajiuliza wote wa nini? Wanaokuja wanacheza wapi?
Mzee wangu, lakini ukiangalia na Yanga usajili wao waliofanya, unadhani kuna kitu gani umekiona kwa wananchi nao?
Yanga wachezaji waliowasajili, mimi kwangu labda yule ambaye mwa Ivory Coast namba 2. Yule nimemuona. Ndio naujua uwezo wake. Lakini hawa kina Skudu mimi kwangu naona wachezaji wa kawaida tu kama kina Ambundu. Unaona bwana? Labda yule mwa Ivory Coast namba 2. Yule mwa Ivory Coast yule namba 2.
Kwa hiyo kusema wengine wote wamepoteana.
Ah, wengine wote hao kama ni sasa wamecheza korokoro umefunika pap. Itatoka Nanga, itatoka Jokeli, imetoka Kopa hujui.
Mzee wangu.
Mimi nakwambia Mkude hapo kwa Simba Yanga alikuwa anambeza.
Mkude pia.
Wanasema yule sio mchezaji. Mlevi. Wao ndio walikuwa wanaongea. Lakini leo ukienda kwao mchezaji. Ndio maana nakwambia Simba na Yanga ni kawaida yetu. Akitoka huku mbaya.
Hapo nampinga kidogo.
Mwananchi huyu, umeona?
Nampinga kidogo. Wakumbuke Saido kabla hajatoka Yanga. Hata wao walikuwa wanaongea ni mzee. Lakini leo hii Simba wanamuona Saido ni kama Messi. Sio nipata? Ila leo hii anasema Mkude ni mzee. Hawezi. Ila lao ndio atajua kwamba Mkude anajua ni nungunungu au sio nungunungu.
Bwana, unakumbuka nilisema neno gani? Nilisema hivi, kwa Simba na Yanga kubeza uzee, kubeza umri ni kawaida yetu. Sikusema? Sikusema?
Umesema.
Yanga walikuwa wanambeza Mkude, hata sisi Yanga Simba tulikuwa tunambeza Saido. Umeelewa? Huyu Mayele huyu watu wanamponda Simba wapo. Striker gani wa kawaida tu. Lakini akija Simba yule watu wanafurahi. Ndio kawaida yetu Simba na Yanga, huyu hajui. Ni utani wa jadi ulivyo. Umeelewa? Mimi siongea ushabiki. Naongea uasilia kwamba Simba na Yanga ndio kawaida yetu. Kikiwa kwa mwenzako kibovu. Kikija kwako wewe kizuri. Umeelewa? Chama alitakiwa na Yanga zaidi ya mara tatu. Yanga alipomkosa ikawadisha sungura, sisitaki mbichi. Anakuambia Chama angecheza namba ngapi pale kwetu? Lakini ni uongo, Yanga anamtaka Chama.
Mimi nampa swali. Mimi nampa swali kama mtani wangu. Umesema cha mwenzako kinaonekana ni kibovu.
Ndio.
Tuongelee mpira, tusiongelee ubishi. Hebu naomba nikupe swali. Mkude ni mchezaji mzuri sio mzuri?
Mzuri kwa Yanga. Kwa Simba hana umuhimu.
Mzee umesema?
Mzuri kwa Yanga sio kwa Simba. Unajua mchezaji anayeachwa na Simba.
Ni mzuri kwa Yanga kivipi?
Naomba unielewe. Sasa hivi kwa kiwango alichokuwa nacho Simba, ukiona mchezaji Simba wanamuacha, inatakiwa yule mchezaji agombaniwe na Kitayose, wamgombanie huko Geita, wamgombanie Tukuyu, sio Yanga.
Kwa umepotea.
Kwa hiyo Yanga inaonekana ni timu ndogo kumgombania mchezaji wa Simba aliyoachwa. Wewe unaona mchezaji aliyoachwa na Yanga Simba anamchukua? Level tuwafikia sisi hatuwezi kuchukua mchezaji aliyoachwa na Yanga. Mchezaji anaachwa na Simba atakiwa gombania na Kitayose, sio Yanga.
Hawajawahi kuchukua Morrison. Morrison hajawahi kumchukua.
Morrison hakuachwa na Yanga.
Morrison Tanzania hii.
Hakuachwa na Yanga.
Aliachwa na nani?
Tumemchukua moja kwa moja sisi tumemnunua.
Yanga.
Hakuachwa na Yanga.
Mmenunua Yanga.
Mbona mlienda kasi kama mlimwacha?
Mlinunua Yanga.
Mbona mlienda kasi kama mlimwacha? Kwa nini mlienda kasi? Kwa nini walienda kasi?
Ulimnunua Yanga shingapi?
Tumemsajili kwa pesa.
Shingapi ulimnunua?
Ndio maana kaonekana mikataba miwili, Yanga na Simba. Kuangalia kule kasi, mkataba wa Yanga hamna. Simba tumemsajili kihalali. Wewe ulimwacha?
Wewe umesema ulinunua. Ulisema ulinunua Morrison shingapi? Si ulinunua Morrison?
Tumemnunua yeye, alikuwa free.
Mchezaji akiwa free ananunuliwa au anasajiliwa?
Mkataba uliisha, sio alimwacha. Itakiwa Yanga muongeze mkataba mwenyewe akagoma.
Sasa sitaki.
Na timu nyingine kama ilivyokuwa Msuva. Msuva alimaliza mkataba Yanga, Yanga akatoka mezani akamwambia no. Nataka kajaribu maisha sehemu nyingine. Akaenda Uarabuni. Unalijua hilo? Sasa mmemuuza.
Mwananchi unasema
Kuna vitu vijui.
Mimi najua. Wewe umesema ulimnunua. Ulimnunua wapi? Nyumbani au
yeye mwenyewe? Sio kwa Yanga. Yanga mna uwezo kuniachia Morrison kipindi kile.
Kwa hiyo ulimnunua mkataba ukiwa umeisha.
Yes, alikuwa free.
Mchezaji mkataba ukiwa umeisha ananunuliwa au anasajiliwa?
Nimemnunua yeye mwenyewe, mbona nielewi? Yule alikuwa hana mkataba na Yanga.
Alikuwa na mkataba na
hana, ni yeye. Alikuwa yuko huru.
Alafu mkanunua.
Tukamnunua yeye, sio kwa Yanga.
Sio mkasajili.
Tumemsajili kwa kumnunua yeye.
Yeye mwenyewe.
Mzee, shukrani mzee.
Eh?
Asante.